Faidika wa mradi wa TASAF ambao walijigawa katika makundi wako 10 10. Kwa hiyo tukawa tumeweza kuwapatia mbuzi wanne wanne kwa kila kaya miongoni mwao 10 10. Na kila mmoja alipatiwa mbuzi majike matatu na dume moja. Kwa hiyo tuko kwa huyu mfaidika ambaye amekuwa mfano kwetu kwa sababu ameweza kufanya vizuri zaidi katika huu mradi. Kuna wengine waliweza kuwapokea wale mbuzi lakini walikaa nao muda mfupi wakaweza kuwauza.
Tumepata hawa mbuzi mwaka jana mwezi wa pili, tukagawiwa mbuzi wanne, jike watatu na dume moja. Lakini namshukuru Mungu nimezalisha, nikabadilisha ng'ombe mmoja jike ambaye hata mwaka kesho anaweza akabeba mimba, alafu nikabakiza mbuzi wa kike ambaye naye tena yuko mimba, ili kusudi niendelee kuzalisha tena. Kwa hiyo nashukuru sana kwa yale ambayo mpango wa TASAF, bunge pamoja na madiwani wetu walipokaa na mheshimiwa akajaribu kwamba tuwakomboe hao watu ili waweze kuboresha maisha. Nashukuru maana huu mradi tulipokuwa tukipokea unanisaidia hata kusomesha wanangu.
Hapa tulipo tuna vikundi, kaja kututengenezea vikundi. Igalagala yetu TASAF ina vikundi vitatu. Kwa hiyo tunaendelea na vikundi vya kukopa, kuweka na kukopa. Mnakaa, mnakopeshana, mwenye shida anaenda kumalizia shida yake. Naomba tu serikali izidi kuwaona hata walioko chini, wazidi nao kuwapandisha juu. Kama hata sisi tuliotangulia kukaa kwenye TASAF miaka ya nyuma, hata kama tukishatoka waandikishwe na wenzangu wafanyeje, na wapate mradi ule ili nao wapate kufaidika.
Niwapongeze sana kwamba mmeona mmenufaika na mnataka pia na mwingine aingie. Na salamu za Mama Samia tutazifikisha ya kwamba wanufaika, wanafurahia ya kwamba umewatoa walikokuwa na sasa wako kwenye ngazi nyingine ya kimaisha na wala tena hawahitaji kupata msaada kwa sababu wanaweza kujiendesha wenyewe, si ndio? Hongereni sana kwa kazi nzuri.